Mkatoliki alafu yale ya Kikatoliki hayashabikia. Ukatoliki uonekane katika maisha. Ukatoliki sio dhana tu, Ukatoliki ni maisha. Na hivi pale ambapo tunapaswa kuonesha lazima tuoneshe. Na tukitaka kufanikiwa lazima tuanze na hawa walio wadogo, tuwapandikizie imani hiyo. Ndio maana kama tunavyosema tuko hapa kwa ajili ya kuchangia chuo. Chuo kinatoa walimu ambao kwa kweli ni walezi wasaidizi wa wazazi. Watoto wanapotoka mikononi mwa wazazi kama walezi na wasimamizi wa kwanza wa imani, wanaingia mikononi mwa makatekista na walezi wa watoto kupitia Shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu. Ningeomba kuelezea kitu kimoja hapa kuhusu watoto. Nimekuwa nawauliza watumikiaji wengi nilipopita kwenye parokia mbalimbali, wanasema wao sio wanashirika, wao ni watumikiaji. Iwe wazi kwamba mtoto yeyote Mkatoliki kabla ya kuwa kwenye shirika, kuwa kwenye chama chochote au kikundi chochote, kwanza kabisa lazima awe mtoto wa Shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu. Kwa sababu hiki kama tunakiita chama, ingawa basi ni shirika, ni kati ya vile vyama vya marika. Tuna wazee wa Mtakatifu Agustino, tuna UWAKA, tuna WAWATA, tuna VIWAWA ambao pia kuna TYCS na vyama vingine vya wanaokuwa shuleni, lakini bado tuna kundi hilo la watoto. Lazima awe kwanza mtoto wa Shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu na apate malezi yote wanayopaswa kupata watoto kabla ya kuwa mtumikiaji, kula si kikundi cha Ana, si Mtakatifu Ana, si wapi. Lazima kwanza awe mtoto wa Shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu. Lazima, sio ombi, ni lazima. Kwa sababu hiki ni kama tungeita chama au ni shirika linaunganisha watoto wote ulimwenguni. Akisema yeye sio mtoto wa shirika, ina maana si mtoto Mkatoliki. Ni watoto wote wa Katoliki ulimwenguni wanashirika nao waunganisha bila kujali yuko kwenye kikundi kingine kipi. Lazima kwanza akubali kupata malezi yanayotokana na Shirika la Utoto Mtakatifu Yesu. Lazima, na ni shirika la kipapa. Hilo liwe wazi. Kwa nawashukuru na kuwapongeza watoto mliopo na wale ambao mmewawakilisha kwa kupenda imani, kwa kuwepo kwenu, kwa kushiriki katika kulijenga kanisa, ikiwa ni pamoja na kuchangia kwa vipaji mlivyo navyo,